Wito huu umetolewa na serikali ya kaunti ya Kilifi baada ya kubainika kuwa wakazi wengi wanakwepa kwenda hospitalini kutokana na dhana kwamba wataambukizwa ama kupatikana na virusi vya homa ya corona.
Idadi ya kina mama wajawazito ambao saa hii wanaenda kujifungua ama kuzaa hospitalini inaanza kudidimia na kuwa chache, imepungua pakubwa, kwa sababu kina mama wengi wana hofu ya kwamba hospitali ukienda, kwa sababu wagonjwa wengi wanaenda pale, huenda ukapata virusi vya corona.
Kulingana na waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Kilifi, Anisa Omar, wagonjwa wengi wamepungua kwa kiasi kikubwa sana kutokana na hofu ya corona.
Kwa sababu tangu tuingiliwe na mambo ya corona, tumekuta kwamba wagonjwa wetu wamepungua. Wagonjwa katika zahanati zetu, wagonjwa katika hospitali zetu wamepungua idadi. Watoto wa kudungwa chanjo, wakina mama wajawazito wanaokuja kliniki ya antenatal, wakina mama wanaojifungua hospitali, wakina mama wanaokuja baada ya kujifungua tunaita postnatal, wakina mama wa family planning, wote hao idadi yao imepungua chini, zote katika public hospitals na private hospitals. Na tumejiuliza ni kwa nini? Na yote yale ameongea mstahiki governor ni kwa sababu ya unyanyapaa na kuogopa. Kuogopa kwamba nikienda hospitalini mimi nitaambiwa niko na corona.
Hata hivyo, wadau hao katika sekta ya afya wanahisi kuwa kupungua kwa wagonjwa hao wanaohitaji huduma katika kaunti hiyo inatokana na unyanyapaa miongoni mwa jamii pindi mmoja wao anapopatikana na virusi hivyo vya homa ya corona.
COVID is here today. COVID will go. What will COVID leave us with? COVID should not leave us with a negative county where babies are born unwantedly, where deaths occur because mothers are afraid of coming to the hospital.
Kutoka mjini Malindi nikiripotia K24 saa 1, naitwa Charo Banda.